Hapa kama siku ya kwanza ya baraza la wafanyakazi wa TANESCO. Baraza hili liko kwa mujibu wa sheria na mazungumzo yetu makubwa hapa yamegawanyika katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni mambo ya wafanyakazi, kwa maana maslahi yao, hali zao bora za kwenye kazi na mambo yote yanayohusu wafanyakazi. Lakini kundi la pili ni mambo ya shirika, masuala ya ufanisi, masuala ya uboreshaji kama huduma kwa wateja na masuala mazima mengine ya mipango ya shirika letu la umeme. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu kwenye mambo ya wafanyakazi tunazungumza na tumezungumza mambo mengi, mathalan masuala ya kama nilivyosema maslahi, nini tunaweza tukafanya tukaongeza maslahi ya wafanyakazi. Lakini vile vile tumezungumza masuala ya ufanisi kwa maana ya performance based management na utekelezaji wa kazi kwa kufata vigezo vya kufanya kazi kwa kila mfanyakazi. Tumezungumza masuala ya recognition kwa maana kutambua mchango wa wafanyakazi pale wanapofanya vizuri katika kazi zao, kutambua. Lakini mambo ya mafunzo, mambo ya wafanyakazi wetu wale wa mikataba ya muda mfupi. Kwa hayo yote tunayazungumza na kutafuta majawabu yake. Na jukumu la majawabu, uzuri wa mabaraza ni jukumu letu kama management, lakini pia ni jukumu la baraza. Kwa pamoja tunatafuta majawabu. Lakini upande mwingine ni upande wa mambo ya shirika. Kwenye shirika huku tuna vipaumbele vyetu ambavyo viko 7. Cha kwanza ni watu wetu, watu kwanza, na ndio hayo nilosema tunayazungumza. Cha pili ni wateja. Sasa kwenye wateja tunazungumza mambo mengi, kuboresha huduma. Nadhani mnafahamu kuna matatizo ya changamoto za wateja kuunganishwa kwenye umeme katika nyumba zao. Mtu anapopata nyumba yake mpya anataka kuhamia, kuna changamoto hapo. Kwa hiyo tumezungumza sababu ya changamoto kama hizo ni nini na nini tunaweza kufanya. Kwa hiyo kuna mambo tutakuja huko baadaye kuyapendekeza ya gharama za kuunganishia wateja kwa mfano, ni swala ambalo tutalizungumza kuziboresha ili tuweze kutoa huduma vizuri. Tumezungumza masuala ya vitendea kazi, maana ili utoe huduma kwa wateja lazima uwe na vitendea kazi, kwa maana uwe na gari, uwe na toolbox za kufanyia kazi na kadhalika. Lakini kipaumbele chetu cha tatu ni ufanisi, kuongeza efficiency ya shirika letu. Tutazungumza na baraza katika masuala ya ufanisi, na wao wafanyakazi watachangia katika utatuzi wa kufanya ufanisi wa shirika letu uweze kuboreka zaidi. Lakini eneo la jingine la nne ni miradi ya kimkakati. Wote mnafahamu tuna miradi kama ya Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere, tuna miradi juzi juzi wakati tuna changamoto ya upungufu wa umeme tuliahidi miradi ya Ubungo 3, upanuzi wa kituo, mradi wa Kinyerezi 1 megawati 185, upanuzi wake, miradi ya jua kule Kishapu. Sasa kwenye mikutano kama hii na wafanyakazi tunapeana taarifa, lakini na wao wanachangia nini tufanye ili tuweze kutoa huduma vizuri zaidi. Wananchi watarajie namba moja kwamba watarajie kwamba kutokana ni niliyoyasikia wafanyakazi wanazungumza na tunayajadili kwa kipindi cha muda mfupi, wakati watarajie huduma kuboreka zaidi. Kwa mfano kama mnavyofahamu nimesema kuhusu kuunganisha wateja. Katika kuunganisha wateja tumezungumza changamoto, gharama za kuunganisha inabidi tuziangalie, maana hatuwezi kupata vifaa vya kutosha kuunganisha wateja. Kwa wananchi watarajie nini, tutakuja na mapendekezo ya nini tufanye mjini na nini tufanye vijijini ili huduma ziweze kuboreka. Wananchi watarajie muda sio mrefu tutakuwa na mifumo ambayo hauhitaji wewe kuja TANESCO au kuonana na kishoka. Utaweza kuingia kwenye mtandao, utaomba, utaunganishwa bila kuonana na mtu. Kwa hiyo mambo ya rushwa na nini yote yataondoka kwa kufanya hivyo. Wananchi watarajie miradi yetu ya kuzalisha umeme tuliyoahidi Mwalimu Nyerere itakamilika, upanuzi wa kituo cha megawati 185 Kinyerezi 1 utakamilika, Upanuzi wa Ubungo 3 megawati 112 utakamilika. Hayo ndio mambo wananchi wanatakiwa wayategemee. Kwa kifupi niseme mbele pazuri, tunahitaji muda ili tuweze kufika hapo mbele.